We met online.
Ehe.
It was a dating site.
Mm.
Nikamwambia, hebu nitumie picha yako WhatsApp nione. Hey, Godo. Hey.
Ehe, akatuma.
Akatuma picha.
Eh.
Hey, wacha ni cheese.
Ukaona this is the guy.
Akakataa kurudi.
Kenya.
Mm.
Nasema nimepata bibi, nitarudi aje bila bibi?
Eh, the day.
Eh.
Now it's the time.
Yeah, the wedding day now.
Now it's the now the time.
The time of
Yeah.
Yes.
the wedding day. Mi nilienda na Uber.
Mm.
By the way,
At least yet, kuna mtu alijitokeza akasema
mimi nilienda luxury.
alienda luxury. I was playing international football in Thailand. I met the Khaby Lame, Wayne Rooney, Zlatan Ibrahimovic.
Mm. Wow. Hello, everybody, and welcome back to Heart and Soul. It's a show where we dive into love, love, and laughter. And today we have an amazing couple on set. If you see me up in a jersey, just know number one, this is a football fanatic. Mwenye niko kwake saa hizi. Are you trying to guess who this person is? Muna try to guess. Before we dive into their love story, I'm your host, Rachel Gitau, aka Pika na Rach. And don't forget to follow us on our social media platforms, KBC Channel 1, and also on my social media platforms, Pika na Rach kila mahali. Nataka tujue mna support team gani football. Let's keep the conversation going hapo hivyo chini. Which football team? Which one do you support? Which one do you support? Mimi yaki, mi sinanga team. Sinanga team. And yes, our guests today, they're going to tell us which team they support because we hao ni wale wanalalanga football, wanaamuka football, wanafanya kila kitu football. And yes, we have the Wendos on set.
Hey, Wendos family.
Yay! Thank you so much for having us.
Asante.
Na mnakaa vizuri sana.
Thank you so much.
Asante.
Una support team gani?
Team, tukianza Kenya, niko Kenya team.
Ehe. Ehe.
Tukienda pale EPL na kuanga mtu wa Chelsea.
Ehe.
Yeah.
Na wewe?
Arsenal.
Ay, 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 guys, Arsenal.
Huyu ni mtu wa Gyökeres.
Yeah.
Eh?
Eh.
Mtu wa Gyökeres.
Eh.
Oh Lord, thank you so much guys for having us.
You're welcome.
Asante.
The first time yani napatana na couple yenye inapenda football.
Eh,
Ina support football all along.
Yeah.
So maybe for those who don't know you, you can
kabisa.
Yes.
introduce yourselves.
My name is Dorcas from the Wendos family, but najulikana hapo social media kama Shorty Vibes everywhere.
Everywhere.
Yes.
Okay.
Okay, my name is Sammy. Wale ambao wanajua hii sura yangu pale TikTok, I do sport content. Najulikana kama Sammy Saich kwa mitandao zote. And I love football.
Amazing.
Yeah.
Kwa wale wenye they can't maybe identify with you the current name you've given us, kuna jina ingine ulikuwa unaitwa?
Yes. Oh, nilikuwa naitwa Shoriwa Greens.
Shoriwa Greens. Guys, Shoriwa Greens probably mumemwona mahali.
Yeah. Shoriwa Greens.
Alikuwa naimba kinini?
Kuna video kwanza ili trend sana TikTok. Ilikuwa gani?
Niko na video kadhaa zimetrend, but
The first one.
Olodumare.
kuna Olodumare na kuna hii ya reggae, Remember Me.
I think
Yes.
Ah, amazing.
Yeah.
So guys, I'm so sure mtaenda hivyo kwa social media muwaone, muwatafute.
Yeah.
Yeah, it's an amazing couple. We want to dive into your love story.
Yeah.
Mnakaa nyinyi ni a very young couple.
Yeah. Very young, not so young. Yeah.
Yeah, but where did you two meet? Meangaliana like, should we not?
You know where we met, people think people cannot meet there.
What, kwani mlimeet wapi guys?
We met online.
We met online.
Ehe.
It was a dating site. But siwezi kumbuka ilikuwa gani.
Oh, a dating site.
Yeah.
Oh, si hata Facebook ama Instagram.
Si Facebook.
Ala, ehe.
Niwape story ya muda.
No, hebu tupewe story.
Okay, oh, my side of the story was I had just finished school.
High school.
Yes, high school. Nikaenda nikafanya course. After course nikapata job. Sasa nilikuwa huko job the same same year, I think nilikuwa tuna scroll. Nikapatana na site. Hmm? But Okay, nimejump, but when we go back that day nilikuwa nime, if you know African homes, like kwanza kama we ni the first born, you know the struggles hapo pale. So I used to tell God, Aki, let me find someone. Na nikawa
Ulikuwa na prayer zako.
Aki, I prayed that day na nikasema, let this be the day, si ndio? But I never dated. Okay, from my young age till I met him, I never dated anyone.
Oh wow, really? He's your first love?
Yeah. First love, first everything.
Oh really? Wow. Lucky man.
Yeah. So nikiwa hapo na scroll tu nikapatana na site. Akili kaniambia su uingie hapo uone kunaenda. Nikiingia hapo nilikuwa tu zangu. Hey, I wasn't ready niseme tu. Like you know venye mtu anasemanga I am ready to
To date.
I was just going. Then I saw nika apply. Sasa hapo unajua mimi nilikuwa najua that place is not good. Si place poa, yani kuna scammers wengi.
But ukaingia tu.
Yeah. I took my chances. So unajua hapo ukiingia unaambiwanga describe your profile, nini nini, what do you want? What have you come to do here? Si ndio? So mimi hapo nikaandika, I hated people wasting my time. Ndio maana hadi I never dated because my time was only focused on school and church. School, church, home, that was my life. So hapa sasa niko job, nothing to do. Najua secretaries unakwanga tu hapo.
Yeah.
Yeah. So I applied, nikaandika I want someone serious and ready to marry. So nikaacha hivyo. Hata nikwambia picha niliweka huko.
Haikuwa yako.
Ilikuwa asubuhi, no, ilikuwa yangu, but in the morning unajua venye mtu huamka, alafu hiyo app iko nakubali kuupload. So you have to take a selfie. Mimi hiyo asubuhi nimechukua selfie. Nimeweka hii picha yenye si ibambi.
Hata ukaipoa.
Nakaa tu zangu. Sasa nikaweka hapo, najua tu just for just. Hata ikupita wiki mbili, hata si wiki moja, nikapata call. Mimi ni so and so nini nini, nikasema where are you from? Mimi sikujui. Akaniambia mimi I'm from Kenya nini nini. Akajieleza tu. Nikamwambia hebu nitumie picha yako WhatsApp nione. Hey, Godo. Hey.
Ehe, akatuma.
Akatuma picha. Hey, wacha ni cheese.
Ukaona this is the guy. This is the one.
Sasa wacha hivyo, this is a guy. So kuna picha nilitumianga akona tattoo.
Ehe, ay, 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 ay.
Hey, yeah. I'm from a Christian home.
Huyo ni wa shetani. Freemason.
Mimi nakwambia nilikuwa tu najiuliza. Time alituma hiyo picha nikasema Jesus Christ.
Illuminati.
What is this? Ndio sasa unashindwa, how will I tell my mom? Kwetu ukikuwa na tattoo, it's like you've eaten a forbidden fruit.
Yes.
You have to be chopped in pieces, utupwe na huko juu.
Yes. African moms.
Yeah. So acha mama babangu, hey, anaweza kumaliza. I was scared.
Because of the tattoo now.
Yes. Sasa nashindwa. Venye tuliongea the first time, I was like, do you know what they say, first love? Yeah? So I fell in love.
Oh.
The first call.
Really?
Hey, this person.
Hebu tuambie story yako.
Hajadanganya. Tulimet online. Na wale wanadhani Tinder si Tinder, ni nyingine ijulikana.
Oh,
Ilikuwa ingine hata ya kulipia.
Hata hatujui.
I paid for it. But before ifike hapo, and nilikuwa natoka from nasemaje, healing ama
Me, I never paid.
A broken relationship.
I was broken.
Oh no, right, like a
Yeah. Haikuwork out. I was so stressed, nilikuwa down. Yeah, and
ulikuwa umedampiwa? Oh.
yani ilikuja haikuwork out.
Oh, haikuwork.
I tried to force to nini to fix, ikakataa. My parent pia, I'm born in a Christian family, wakani advise the best thing I can do, take your time, tafuta hata sadaka, peleka, pray for a good wife. And I followed that, those this nini.
Wow. Okay, wow. Yeah.
Yeah.
Na hata hiyo tatu yenye anasema ndio hii. Nilikuwa nimeandika nilikuwa najikumbushanga my strength come from God. Every time when I was down.
Ah, wow.
So when I paid for that app, ndio nikamuona. Nikasema let me call because I didn't want to waste time.
Call.
Yani I was ready and serious.
You are ready to jump into another relationship.
Yeah, but I had taken time nika at least. Na tukakuja tukaanzana na yeye pole pole. It's a long distance relation kwa wale wanadhani ni hapa tu karibu.
Ehe. Tell us.
It's a long distance.
Long distance relationship, yeah.
So where were you at that time?
I was home.
Where is home?
Me, I come from UG, Uganda.
Aha. Yes. So ulikuwa Uganda by the time sasa anakupigia simu.
Yeah.
Ehe.
Yeah.
So you told him uko Uganda ama?
Ah, si namba hata zenye niliona pale.
The number was just
Nikajua ni ya UG.
Ehe.
So nikamwambia now me I'm serious na ndio ujue niko serious, I want to come to Uganda.
Wacha nikwambie. Let me tell you. We talked the first day. Then the same week we have started planning how he's coming to Uganda.
To see your parents.
Yeah, to see me.
To see her na nikisalimiana nyumbani.
Okay, ehe. Ehe.
So we talked like, you see, the first week we talked just kujuana hivyo hivyo. The second week nilikuwa nimemintroduce kwa mamangu. So they had talked with mom, I have talked with his mom. So we had exchanged like that. So parents knew each other hivyo. Now I think the third week, that's when he started planning his journey to come now.
To see you.
Yes.
Yeah. Yes.
Ndio ujue true love wins.
Ehe.
I had to book a flight.
Yeah, he came, he booked a flight.
Ndio niende mbio mbio, si ati kukwama kwa gari.
Wewe hauvuki milima na mabonde.
Hapana.
He paid a quick flight.
Quick flight.
You flew.
Eh.
Ehe.
So nikafika kule Uganda wakanikujia na Nilikuwa peke yangu saa hiyo because I went to just to greet and to know where she come from.
Ulikuwa peke yako?
Nikaona yani
Was that greeting?
Guys, that was less than a month.
Yeah,
Yeah, in 3 weeks.
Ehe. Okay.
like to meet the person. Juu hata si nilikaa Uganda one week again. Yeah.
Yeah, he stayed there for one week. Took his minute to where you were waiting for my dad, I think. Sindio?
Yeah, his dad alikuwa anatoka job.
Aya. Na ulikuwa serious.
Nikaambiwa sasa
Yeah, my dad was not, he had traveled.
Yeah.
yeah,
Eh.
So alikuwa anamngojea arudi.
a job.
Wait.
Yeah.
So kuna kitu nataka kuunderstand. So at this time hamjaanza kudate.
Hatujaanza kudate.
Let me just say we never dated.
Mulianza kudate wapi? Eh. Oh.
Yeah.
So you guys don't have a dating story at all?
No. No.
No.
Hamna dating story? Okay.
Hatuna.
Hakuna.
Kwa hiyo sijai kuwa na mtu mwenye hajai kuwa na dating story. Hamjai kuwa na dating, like you never dated.
Ah.
Because now you don't have a dating story. No, what happened?
Ndio tunakuelezea sasa.
Let me tell you.
Ehe.
Acha niwape story. You see this man akikuja hivyo, it was sitaisahau.
Eh.
Alikuja February day 12, 13 akakaka, then 14. He proposed.
Kwa nimejipanga.
Hey.
He came with a ring, like he was ready.
We are talking about less than a month.
Yes.
Less than a month.
Okay. Kwani ulikuwa umehatiwaje?
Okay. Sio hivyo. Pia
Ama what, yeah.
No, he was ready, I think.
nilikuwa nimepiga research na pia nimekwambia I prayed about it and nilikuwa na ile freedom na nasikia peace with doing what I was doing at that time.
Uh-huh. Yes.
And since she was in choir, hataki kuambia huyu ni mwimbaji ana worship vizuri sana.
Yeah.
Yes. Uh-huh.
Yeah, coming from that background, hata ndio kuambia wazazi wangu nimeenda msichana, walienda hebu enda kwanza uone kama ni ukweli. Yeah.
Uliwaambia umemtoa kwa site?
Because niliwaambia tulipatana tunaongea, unajua hata wajui mambo ya
Yeah.
Hawajui.
hizi za digital.
Yes. Yeah.
Wadhi hawajui aki tumepatana wapi.
Hawajui.
Na nikuulize, huko unaona ni kana inaweza kuwa scam?
Time niliambia mama yangu about him, she said wewe unaenda kuuliwa.
Yeah, I'll think the same.
Hata mimi sikuwa naogopa. Me, I was okay. Like it was like just flowing. Now my mom was scared for me then. Time aliongea na mama yake juu the mom is a pastor. So time they talked to the mom now akakuwa fine.
Akatulia at least akasikia hata mimi.
Juu they are both clicking.
Tell us about the proposal.
Hey, by the way, how did you plan that?
One of her sibling alinisaidia, her sister. Nikamwambia tafuta the best place in Uganda.
His syllabus inaenda mbio. This one is going so fast.
Nikamwambia it's a secret. Kuna hiyo mall ilikuwa inaitwaje? It was a big mall huko Uganda somewhere.
Nakumbuka kweli. But I
Wait, tunaongelea hii story inafanyika within a week yenye umevisit.
Eh? Yaani nimevisit nilikaa kidogo alafu towards the Valentine's Day ndio nilidecide.
yeah. Alikaa for 2 days. Then the date to the Valentine's Day now, 14th of February.
Ndio nikamproposia.
Then akapropose. Kumbe walikuwa wamepanga na my sister. Mi sikuwa najua. Si unajua Valentine's Day sisi huwa tulikuwa tunajipeleka outing kama sisters hivyo tunaenda tu.
Out.
So that day I think it's just the same thing. Kumbe mahali tunaenda wameshapanga already. Hey. Kufika huko, hey. I was so shocked.
And how are you able to even, you said yes.
Yes.
How are you able to say yes to a stranger? Because he's a
It's not a stranger. We had talked.
Tulikuwa tumeongea.
But you had not seen each other.
Yeah. We saw each other for 2 days.
That's the whole thing.
Ah, babe, tulikuwa tuna video call
Yeah.
Hata hiyo video call ili happen for how long?
Like 3 weeks.
before sasa ni travel huko.
3 weeks. So now that's, hiyo ndio kitu nataka. I want to understand that.
Okay, ours was short and sweet.
Like, nimekuja, I've come to see this girl. I've seen her for the first time.
Yes.
Then in 2, 3 days, you're proposing.
In 2 days. Yes.
Then you say yes.
Yeah.
Then now we start planning for what next?
For the wedding.
Hakuna ku waste time.
Yeah, that's how it was.
So how is your ruracio? How was that? Because I'm so sure in Uganda you probably have different. Is your dowry ceremony different?
Okay. Mine. Okay, we never did like a ceremony ceremony.
The traditional
We just like the elders came together. My dad called the elders, the uncles, evil. So wakakuja tu. They and that week, I think that's when Pastor Prophet Jimmy came with Sister Elizabeth.
and the church leaders mahali alikuwa.
So the sisters and the mom, they flew in. The family now from this side, wakakuja huko the second week now.
Wow, guys. Hey, this one is going too fast.
Eh?
In a span of 1 week, you have proposed.
Yeah.
Familia yako isha come.
Yeah, sasa tumepanga sasa mimi
Ruracio sasa.
niku
It's not exact. Okay, ni kupeana mahari.
mahari kutoa ya hiyo
Si ndio hiyo sasa, the dowry.
Yeah,
dowry, yeah.
Now.
dowry ceremony.
Na negotiation ni vitu nini huwa zinafanyika huko to understand.
So, about your wedding. Because now,
So after that, so they had to travel back.
Tukarudi tukaambiwa kwanza tuweze.
Now, wait, wait.
Wait, you're being told to wait.
You see,
I'm
You
wait, my friend.
waiting.
waiting.
My friend is been Nigeria here. Oh.
Okay.
So that's when they had to come back. This cute man here akakataa kurudi.
Kenya. Anataka kukua Ugandan.
Anataka tukuje na yeye.
Hey, Sam. Ehe, ni nini ilikuwa inakufanya utake kukuja naye?
He wanted
Nilikuwa nimesema nimepata bibi nitarudi aje bila bibi?
So
sijui alikuwa anafikiria I will refuse to marry him.
Ama ata change mind.
So I was like, just go, I will come time ya wedding. Yeah. Unajua kwetu if you've not like amjamaliza process, you cannot.
You cannot go.
So he refused to come back. Now what my dad did, hata hey kai siueleze ilikuwa ngumu aje.
Hebu tuambie.
Walikuwa wamekataa wanasema haiwezekani.
They refused.
My family ndio walikuwa wanaongea na the mother, but the dad was sasa ndio alikuwa anakuja kutoka job. Sasa yeye akakuja akakuwa mgumu kuachilia msichana.
Msichana, eh. See, of course, juu I mean, wow, guys, we are about to jump into their wedding because hii tumeenda nga, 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 nga. Sasa tunakuja kusikia story yenyu ya harusi sasa.
Ndio.
Mliweza kupangia harusi wapi na ilikuwa aje, si ndio? So guys, we'll be right back after the break.
Welcome back to Heart and Soul. You are still watching a very interesting love story here. So for how long have you been married before we dive into your wedding?
4 years.
Sawa. So tulikuwa pale kwa amekataa, amekataa, yes.
Mzae amekataa.
Ehe.
Amekataa kukuja na mzae amekataa nikuje na yeye. So the parents left him. Now he's stuck there na hataki kukuja peke yake. Anataka tu nikuje na yeye. So my mom was like, "Oh my God, what will he do?" So wakaniwachilia nikuje na my auntie and my brother, just for security.
One of her auntie.
For security purposes.
Yeah.
Now, at what time did you guys start planning your wedding now?
We stayed here like for one week.
Not here, we are in another place, but sita funny funny.
Tulikuwa, yeah, alikuwa
But pia angekuja kwangu direct. Remember amekuja na security. So he had to stay in my parents' home. Yeah.
Yeah. So mimi na auntie yangu with my brother, we stayed at his parents' home. Now, after that, we had to go back to Uganda, sindio?
All of you now?
Yeah.
No, me and my auntie and my brother.
Na sister na auntie.
So we went back. After that, after one week again, sindio? After one week, that's when we started planning our wedding.
You're in Uganda, you're in Kenya, right?
Yeah.
Yeah.
At this point, where will the wedding happen?
Kenya.
Kenya.
In Kenya.
Yeah.
So how was that planning process?
It was a quick one because we wanted to do it in a place kama like a garden. So hiyo kutafuta place, but we find one in Ruiru and I sent the pictures, but our parent kuna mahali walikuwa wametafutia kwa kanisa. Me, I didn't like that vibe. Unaelewa?
Yeah.
Isikuwe ya kanisa sana ndani. I was dreaming maybe of a garden naleta
Yeah. Garden wedding.
Wedding,
watu. Yeah.
Uh-huh.
yeah, garden wedding.
Yeah.
So I had to go and tukalipa hiyo on our own, on my own. Juu mama alikuwa unaelewa, nikamwambia sasa ni kitu kuna pale nimepata na usijali.
Yeah.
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 Na wewe juu harusi ni ya baby girl. Are you involved in everything?
Yeah, so like the first week of planning, I think the mom, my mother-in-law was the one much involved because ni yako huku. So she's the one doing everything. Then I came back. I flew back. That was in March, sindio?
Hapo March.
No, February, March, April.
February, April.
In April. That's when we came back now to finish the dress, the everything now. Tukapata hizo dress, hizo nini, wedding dress.
Haya, zikupatikana rahisi. Kuna ingine alikuwa ameletewa inakaa kubwa.
Haikuwa rahisi by the way.
Si ndio?
Wedding gown.
Wedding gown.
Yeah, I don't know it was whose. Hey, yeah.
Ni kama mwenye tulituma afanye hiyo kitu alienda kuhire yenye.
Oh yeah.
Yeah.
Yes.
And the gown was very dirty and big, like it was so ugly.
It was, yeah, it wasn't looking good.
Yeah.
Yes.
Aki huyo mtu. Ai.
Hata mimi suti ilikuwa ya Museveni.
Ilikuwa kubwa kabisa. And so what did you guys do? Na saizi, when you're doing the fitting, it's how long to the wedding?
3 days.
3 days. And then hiyo 3 days hatujapata gown.
What? Wewe hata uko na time ya, you know there's how girls us tunataka ku enda fitting, unaweza fit hata 100 dresses until you get the right one. You actually trusted someone to bring you a dress.
I was new here, sindio?
Oh yeah.
So I wasn't familiar with the how the process worked.
Places ati anajua.
So I had to go with people who know venye wanajua mahali hizo vitu ziko.
Opinions.
So 3 days to the wedding.
Yeah.
So you don't have clothes. What happened?
2 days before the wedding, tulipata somewhere, tukaenda.
Hapo Ngara.
So hapo Ngara.
Wanashona weddings. Tukamwambia sasa wewe you are our last hope.
So they, yeah,
Even you?
Even me I needed a fitting.
even his suit, a new one.
And your bridesmaids?
Bridesmaids walikuwa na dresses zao.
Walikuwa na zao.
We had bought them dresses already.
Bought them. Yeah.
Tukaenda tukapimwa, tukashonewa. Wacha hizo nguo zikae. Unajua it's one day to the wedding. Hey, wape story.
One day to the wedding. Tukamwambia sasa wewe anything you want. Sisi tu anza kwanza na ya mrembo utushone the best dress.
Tulikaa hapo mpaka giza ikatuambia, akatuambia sitawatesa, fanyeni hivi, naelewa. Endeni, mi nitaenda na hizi vitu zangu nyumbani, nitaenda kuwashughulikia. And then the following day morning mtaziamkia. Wedding ni saa ngapi? Ni afternoon, si ndio?
Wait.
Eh?
Tunaongelelea siku ya harusi.
Siku ya harusi. Tumekaa pale wanafunga, unajua ni market, Ngara market. Sasa gate lazima zifungwe.
Huko mahali huwa wanashona hizo nini, wedding dresses.
Ikifika wanashona hizo dress. So kazi lazima zifungwe. Juu tumejipata huko saa 3, karibu hata saa 4 nataka kufika, tuko bado huko. The mwana alikuwa anatushonea na tunamshukuru sana. Akatusikilia huruma akasema hii kazi yenu nitaenda nayo kwa nyumba yangu niwaendeleshe.
Aendeleshe huko, so amalizie kazi kwa nyumba.
Alafu asubuhi mapema tuende sisi. Asubuhi tulikuwa hapo na yeye, tukajipima tukaridhika. Haya, bado saloon. After hapo unaenda saloon.
Hey God.
Eh?
I swear.
Where?
This thing was like, oh God. Like the person who
Did you even have fun planning your own wedding?
Uh-uh.
Nitasema aje, it was hectic, pressure kidogo.
Mimi namwambianga I have to redo that wedding.
Ni kama itabidi.
Lazima nitafanya wedding nyingine. Lazima. Because hiyo it was so
So wedding day ndio bado nguo zenyu zinamaliziwa.
That's when we picked the clothes now.
Yes.
So tukamaliziwa, tuka nini, tukakuja sasa preparation hapa pale.
Preparation.
Yeah, and it was done.
So how was that day now?
Already tuko exhausted. Haujalala usiku.
Yeah. Yeah.
Because pia huwezi lala ukifikiria kai na kukienda vitu zikienda nini.
Yeah, kukienda, yeah. Yes.
Tulikuwa na hiyo pressure na tension. But
Again, hatujawambia venye we had to bring the people from UG
yeah,
Uganda.
wakuje huku
kuwalipia wakuje huku. The family.
because they had to attend the wedding. I could,
It's you who paid for it, for that.
Yeah.
yeah, we had to, like, they had to be there.
Alafu kukatokea kitu ingine ilitokea. Unajua there were many.
That walikuwa wengi.
Walikuwa wengi. Wakashikiwa huko sijui wapi. Wakapelekwa nini police station.
Ma uko tao.
Tao.
Walishikwa kwa nini?
Sasa ni wengi na hawana documentation za huku.
Ati wanaenda wapi? Wengine za huku Kenya.
So they had to come with a paper that states wamekuja for a wedding.
Kuja wedding.
They are going back.
Yeah.
Yeah.
So kukakuwa tena na hiyo lazima tuende huko tuanze kuongea
Na tueleze.
Tunaongelelea siku ya harusi yenyu?
No.
Okay.
That was 5 days before.
Oh, okay.
That's 5 days before. Yeah.
Yeah, that was 5 days.
Yeah.
Hata nyinyi mko na nguvu.
Yeah.
That was very fast.
Ah, it was, yeah.
So you're done. It's now the day. Now it's the time.
Yeah, the wedding day now.
Now it's the time.
The time of
Yeah.
Yes.
the wedding day.
So, tumeenda huko.
Hata tuko na gari.
Yeah, but we yeah, but
Mimi wacha niambie watu ukweli, si ndio? Mimi nilienda na Uber.
sawa. By the way,
At least yetu, kuna mtu alijitokeza akasema
mimi nilienda luxury.
alienda luxury. Mimi nikasema mimi ni mwanaume nitavumilia. Alitusaidia na gari ya wedding akambeba yeye bridesmaid at least.
It was okay, that my there were more cars.
Na maids.
Tulikuwa na gari, ilikuwa msafara, si ndio?
Okay.
Msafara yako.
So mate walikuwa kwa gari ingine. Mimi I had my godmother and my mom in my car. Then kufika huko everything went well. Kai, kumbe mtu akulangi akiwa wedding. I thought kai nenda kukula keki yangu. Guy, sikula keki, sikula food.
Au kula.
Yo.
Na sasa harusi juu imeanza afternoon, si ndio? Kuna hiyo part ya church.
Yeah.
It was the same place.
Yeah.
Yes. So kulikuwa tume nini weka place ya church, then kuna hii other place ya sasa the reception sasa.
Kulikuwa na tent. Yeah, that's friends wedding. Na family bado.
Yeah.
Guy,
Story yenyu iko tu, iko all over.
Iko up and down.
do you know we did the wedding? Ikakuwa poa and we never never went for a honeymoon.
Wedding, did you experience any drama in between?
Hawa watu wa media, hawa camera videos hawa.
Hao wenye wamekaa
After the wedding sisi tumetoka, tunapigiwa simu.
tumetoka tumeenda.
Hawakufinya play?
Si ati
Mnaambiwa?
wamefungiwa, wamekatazwa kutoka sijui nini.
Nini nini kai mambo mingi tu. So we had to We had to send money, sijui wafanye nini. It was too much.
It was too much.
Yeah.
Umesema hamkuenda honeymoon.
Hatukwenda honeymoon.
Is it that hamkutaka kwenda honeymoon ama what was the problem?
We wanted to like to relax kwanza.
You know that week umechoka, hizo masafari up and down.
Hiyo nini?
So we wanted to rest for like a week hivyo.
Ama a month.
And mkarest.
So that week, Yeah.
Hamkuenda honeymoon.
No. Now that week hiyo ya kurest, that's when
Our first born akapatikana.
Yes, I conceived. Yes, I was waiting for that one. That is when the firstborn was conceived.
so you know after then unajua when you conceive
Yes.
inakuja na vitu mingi.
My attitudes.
You start falling sick.
Yeah.
Kwanza mimi, guy, I was very sick. That second week, guy, I was very very sick.
Yeah.
Nikagonjeka. So honeymoon haiko happen.
Mind jua hiyo.
Like why happened? Are you planning kumpeleka honeymoon at some point?
Lazima.
Hata wedding na plan
Kuiredo.
Yeah.
vizuri.
After the wedding, what are some of these trials and challenges that you've gone through?
Ai, hakuna.
We are one of
Nyinyi, like hamnanga challenges,
ni kama sisi tulikuja tukaclick hivi tuka-understandiana.
Hakuna.
Yes.
hata ma arguments nini?
We've never argued.
Hakunanga hizo. We are
You.
What do you mean?
peaceful. Now to imagine when you get a good wife in your life, you will obtain favor and your things will go well and you'll succeed.
Wife, yeah, you obtain favor. Yes, yes.
Na hiyo time tunasema tukwenda honeymoon, si juu ya kutaka. Finances zilikuja zikakuwa juu ya hiyo budget za wedding nini. Nilikuwa job mahali hata nikaisha. Ndio huyo mtoto amekuja sina, it was hizo ndio challenges sasa.
Hizo sasa ndizo challenges tunaongelelea sasa, ehe.
Haya, sasa kama ni challenges ni hizo.
Kama hizo
Ehe,
Sawa.
sawa.
eh.
Juu unaona mtoto akikuja kwanza during the pregnancy, mimi I used to go hospitali, hospitali, home, home, because I could not eat. I could not, maji ilikuwa inaisha kabisa. Like huyu mtoto amekai sikukula from the first month to the ninth month mpaka azaliwe. Alizaliwa akiwa kadogo.
Aliyefanywa CS ndio?
Yeah, alizaliwa akiwa kadogo sana, alafu alikuwa na cord like, but we thank God he's healthy and he's okay.
Which memories do you have, greatest memories since the day you guys met?
The airport memory.
Oh, huh. Tell us about the airport memory. Uh-huh.
So this guy, have you ever met someone the first time mmemwona and they want a kiss?
What happened? Yeah. Uh-huh.
How?
Uh-huh.
Like that, I will not forget that day.
Any other memory you have?
Do you have any memory?
Me, my memories was that day when I proposed.
Uh-huh.
I remember it was in a mall and it was people were watching us.
Walikuwa wengi.
But me, my mind was focused.
Yes.
Yeah.
I just tell them you were scared.
Sikuwa,
You were scared.
Okay, kama nilikuwa na ngoja, kuna ile watu wana even they want they have their phones.
Yeah. They're taking videos.
Yeah, wanataka kuona kama nitaambiwa no.
Yeah.
Utaambiwa ama utakataliwa.
Sasa hiyo ndio ilikuwa scare yangu. Hiyo ndio ilikuwa sijui kama ata disappoint mbele ya watu.
Yeah.
Sasa hiyo ndio ilikuwa one of my worries.
Alikuwa scared.
Si ati juu watu wananiona maneno.
Any other memories?
Yeah, memories ni nyingi na yeye.
Na, nipe najua ni nyingi.
Yeah.
Nipe mbili tatu.
Mbili tatu, the first time maybe nilimuona. The second ni vile nilimproposia.
By the way,
Na hiyo ingine, si acha nimalizie yangu.
kiasi. Wait. Wait, I ask you.
Hiyo ingine, ngoja, hiyo ingine ni nikikuwa na mtoto hivi kwa hospitali, the first day of holding my baby,
Oh, wow.
By the way,
Oh, wow.
becoming a father.
Yes.
Unajua hata yeye amenichange.
I was happy.
Me, I used to think like, unajua kama uko life yenye ulikuwa unazoea kuishi, alafu ingie life ingine, She changed me a lot. Hata even my dressing, my everything, alikuja akanibadilisha.
Hey, this man used to want like jersey.
Nilikuwa navaa jezi na three quarter.
All his wardrobe was jerseys. Na tu vinyasa.
To shorts.
Tuvinyasa.
I was like, seriously?
Alafu nilikuwa na dread zingine si unajua. Nilikuwa na roll hivi.
Kwani ulikuwa na aspire kuwa one of the footballers who?
No, he was a footballer.
Ah, that was my dream. Yeah, oh yeah.
He was.
No, he was, but were you aspiring to
Yeah.
Yeah, I was very aspire.
be? Who's your mentor?
My mentor role model alikuwa Ronaldo. Yeah.
Which is the greatest memory you have in your football career?
My greatest memory is when maybe I was playing international football in Thailand, even Netherlands. But that path, my career went off because of knee injury. Ndio nikaachana sasa na hiyo dream ya kuchase hiyo football. And I tried so much to reach out to friends. Hapo ndio nilijua unakuanga peke yako kwa hii dunia.
So you have a knee injury to till date.
Till date, but for now inaweza play, but not that to an extent.
Not official.
Yeah, intense. Official. Yani siwezi turudi ile level nilikuanga ya nikichase dream.
Yeah, kwa team.
But God is faithful. Alinipea grace, nikaanza kufanya hizi content kwa social media. The guy wenye wanaonanga akitembea na goalpost anaeka chini, anarushia watu ball. Yeah, I'm famous pale kama wakinisearch Sammy Saich wataniona.
Watakuona Sammy Saich.
Wataniona. And now through that TikTok imeni recognize in Africa. I've been invited to their events.
Oh, wow.
Nililipiwa nikaenda kuona World Cup courtesy of TikTok team.
Oh, wow.
I met the Khaby Lame, Wayne Rooney, Zlatan Ibrahimovic.
Wow.
So wale tulikuwa tunacheza nao sasa pia wanatamani kuwa kama mimi.
Oh, wow.
Na wewe uchezi.
Na mimi sichezi.
Na wewe uchezi.
Nao ndio wanacheza saa hizi.
Sasa tunataka kujump into games of love. Think of a song that you can dedicate to him and you think of a song that you can dedicate to her. Si ndio?
I think uko na your own composition.
Tutaimba hiyo.
Eh?
Games of Love.
Yeah.
Yes, we are ready.
Sasa kila mtu anachukua kadi yake hapa. We have 3 questions for each of you. So unachukua kadi, unasoma, unajibu. Sawa?
Okay.
Haya.
What do you think is your partner's favorite cuisine? Rice. Rice and beef.
Rice and beef. Ni ukweli?
Yeah. That's your favorite. That's your favorite.
Tuambie.
Let me tell you, that's his favorite.
No, but he's looking at you like, that is not my favorite. What's your favorite?
Okay, tell us, tell us.
Chicken.
And?
And your rice.
Chicken and rice.
Yeah.
Uh-uh.
Umerukwa kipetero.
Ukweli. Chicken and rice.
Yeah. No, let me tell you why.
Tunapikanga chicken vizuri.
Okay, I cook chicken vizuri, but he likes meat every day.
Very well chicken.
Meat, meat, meat. Like, come on.
But now he has told us it's chicken. No. It is the chicken.
No. Uh-uh. No, every day he
It's my time. Okay.
So you like chicken? You're copying me.
What is something your partner does for you that you appreciate the most?
Mm-hmm.
Okay. I appreciate the fact she's loving, ya kwanza. Huyu si wale wa kusumbua mara, unaona, hata sometimes I feel like, unaona akitaka maybe kwenda salon nini. Yeah, she's understanding and I appreciate the most alinikubali vile mi niko. You know, even dating a footballer it's hard to start with. Watu wanaonanga footballer, unaelewa? Red flags.
Yes.
Yeah.
So the fact she chose me as well, and till this date, she stuck with me through the downs and highs. She's a best friend to me. Yeah.
Umesikia? Haya. Oh. Haya, your turn.
It's my turn.
Yes.
Okay. Hey, hiki ni kirefu. If you and your partner were to quit your jobs and move to anywhere in the world, where do you think he or she would want to go? Aya. Mimi, I think we all want to go to Norway.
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 Yeah.
Oh, is it your dream destination?
I've been there before.
Uh-huh.
It's a beautiful country.
Mm-hmm.
People there are loving. Hakuna hizo story unasikianga ati racist.
Mm.
And in Norway, the system is working well for everyone who is there. So
You're planning to relocate?
Not maybe
maybe we start with the honeymoon.
Yes.
we start.
Yeah, tukiona vile kuna because she has never been there.
Okay.
Mimi ndo nilikuanga huko kitambo sana when I used to play football.
Mm. Okay.
Yeah.
Mm.
Wow. Your turn.
My time.
Your turn. Yeah.
Mm.
Let me go with unanipea hii.
Hi. Chukua hiyo.
Bwana mpea hiyo.
In your opinion, what is the craziest, wildest thing you have ever done as a couple?
Are we even crazy?
Are you even crazy? Wildest thing.
Yeah.
I don't. Okay, tell us. You know the question is yours.
Yep. Eh.
Mm-hmm.
Nini hatushaifanya? Okay, for us hatuna hiyo nini hype nyingi sana.
Mm.
We are always humble, cool.
Yeah. So mnanga vitu wild mnafanya.
Hatunanga vitu.
The craziest, wildest things.
We are humble down, but I think what people see as crazy is the fact that we got married so quick.
Yeah, you did.
Yeah, maybe you that
Yeah.
Yeah, guys.
one.
That
That one.
That one is crazy.
one is crazy and wild.
Our story is crazy and wild.
Aya, your turn.
What do you think is your partner's idea of a perfect vacation?
Mm. Mm-hmm.
A vacation where you're not struggling financially.
Mm-hmm. Mm.
Because if you have money on a vacation, everything is okay.
Mm.
Sindio?
Mm, you kweli. I totally agree.
Yeah.
The final
Transportation is okay. Everything.
The
Yeah.
is mine.
final.
Oh.
Which habit of yours do you think your partner finds the most annoying?
Hiyo.
Jiseme.
Ah, ajisema.
Ukishindwa kusema hiyo ni wewe unajisema.
Utajisema? Eh?
Hiyo ya mwisho mnajisema.
Ni wewe unajisema.
Kila mtu anajisema.
Hiyo ya mwisho mnajisema.
Mimi nakusema.
Wacha ajiseme.
Mimi nakusema.
Eh.
Ehe.
Hebu anza na wewe.
Ah, ah, wewe ndio umeshikilia kadi.
The question is yours.
Eh.
Eh.
What you think annoys me about you?
Mm.
Oh, about me, what annoys you? Kai, nitajua.
Hey, God, oh.
Unajua ni ngumu kujua mwanamke amekasirika.
Haya, ni nini inakuannoy sasa tuambie wewe.
No, I tell you about him.
Yes.
Hey, God.
Mm.
I think sometimes I think it's all men.
Mhm.
Why? Why do you leave your clothes everywhere?
Oh.
Why do you leave? Like, you can put tissue in the toilet.
Mm.
Eh.
He will use this tissue.
Yes.
He will use the other tissue.
Yes.
Why now? Use one each.
Eh, anatumia zote.
Then you can go to another one. Like, hata juzi si nikwambia, what is this?
Eh.
Eh.
Finish one first.
Eh.
Because, no, like, it annoys me.
It annoys you.
Yeah.
Umesikia Sam?
Nimesikia sasa.
So thank you guys for joining us today. It's been a ta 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 quick.
Quick.
Short and sweet
It's been a short and sweet love story,
story
Yeah.
and that is so good. True love lives.
lives,
It exists.
Ah, yeah.
and no matter the
Me, I know that.
Yes.
distance, you never know where your life is.
Yeah.
Yeah.
Amazing. So guys, I am so sure you have learned something from that a beautiful couple, the Wendos family.
Yeah.
And you go support them palevo on their social media platforms as well. And also don't forget to follow us on our social media platforms, KBC Channel 1, and interact with us hapo hivo kwa comment section.
Yes.
And for me, Pika na Rich in all my social media platforms. So, ladies and gentlemen, presenting, tumalizie na wimbo. Mwimbie.
Tutintroduce ama.
Ah, mwimbie.
Okay. Takuimbia hii wimbo.
Uh-huh.
I wanna take your name, 'cause I know you are the same. When you hold me, I see the end of the movie. Everyone thinks that we're crazy, but maybe we are.
Yes, you guys are. Yes, you guys are.
Basi.
Vishe mama siku ya harusi, wenye kuteta watateta sana, wana virusi. Alokuvisha asifiwe, asifiwe mama, wanateseka watasepa mama. Yeah. Owechiweyo nyagot, oweche weche dongi weyo nyagojola. Owechiweyo nyagot, oweche weche dongi weyo. We ndio dereva, mwendo mwendo mama dereva. We ndio dereva, mwendo mwendo mama dereva. We ndio dereva, we ndio dereva, mwendo mwendo mama dereva. We ndio dereva, we ndio dereva, mwendo mwendo mama dereva. Mama, mama. Kama lipo shwari, tumuombe Jalali atupe ulinzi. Pesa na magari, usikate tamaa, huko mbele tutawahi. Kichuna usifanye wasiwasi, kupenda na kupenda zaidi yangu nafsi. Muhimu unifae na mimi nikufae, penzi letu linawiri mfano wake maua. Mabebi yo unihurumie, sema unachotaka we niambie. Sijaona mfano wako wewe, mfano wako wewe, mfano wako wewe, lady. We ndio dereva, mwendo mwendo mama dereva. We ndio dereva, mwendo mwendo mama dereva. We ndio dereva, we ndio dereva, mwendo mwendo mama dereva. We ndio dereva, we ndio dereva, mwendo mwendo mama dereva.